Ambacho watu wengi wamezungumza ni kuhusiana na penalti ambayo Yanga mmeipata, penalti ya aliofunga Pacome Zouzoua. Upande wa pili wamesema kama penalti haikuwa halali.
Sasa sisi mimi siwezi kutoa maamuzi kwa sababu mimi sio refa.
Wewe umeionaje lakini?
Penalty halali. Na ndio maana refa aliweka tuta.
Sio kwamba mbeleko kama unavyosema bwana.
Hatuwezi kubeba, tunabeba kwenye magoli manne. Unabebaje kwenye magoli manne? Timu kama ilikuwa iperform, unaweza kukubali kwamba ile penalty ilikuwa mchongo, kwamba Yanga labda atakapewe nafasi ya kushinda. Lakini timu imesha score magoli manne. Unawezaje kukubebwa? Yaani timu kama ingekuwa imestruggle kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha mwisho, goli la usiku labda ndio unapewa penalty. Sawa, lakini timu imesha score magoli mangapi? Manne. Tukitoa penalty moja ya kwao tuna goli ngapi? Si tatu. Sasa huyu anaongea kwa sababu sisi hizi mbio za farasi. Farasi hizi sawa sawa.
Una maana gani mbio za farasi?
Mbio za farasi maana yake Yanga anataka kushika nafasi ya kwanza, Simba anataka kushika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo maneno mengi yanakuwa yanaongeleka.
Simba sio kama anataka, tayari yuko juu kwa point.
Yuko juu kwa nini? Yuko juu.
Mnyama Simba.
Mimi leo ndo niko juu.
Lakini wewe umeongoza kwa mchezo mmoja. Unaongoza kwa mchezo.
Sawa, lakini kwa sasa hivi tunasemaje? Mzunguko ile ile inavyosema juu unasemaje? Si nasema Yanga yuko juu. Si hajacheza bado na akicheza akipoteza.
Ukiwa na tafsiri ya mshuki pale.
Eh?
Amshuki pale juu.
Hapana, mchezo mpira wa miguu hautabiriki. Unaweza ukasema leo umepanda kesho akashuka yeye. Umeelewa? Au leo umepanda kesho akashuka. Umeelewa? Ndio mpira unavyokuwa.
Lakini unaonaje nafasi ya mnyama siku ya kesho dhidi ya Tabora?
Mimi siwezi kumzungumzia Simba hata siku moja. Mimi nazungumzia timu yangu ya Yanga Afrika. Siwezi kuzungumzia timu nyingine.
Lakini mtani wako yule.
Eh?
Ni mtani wako wa jadi.
Mtani wangu, kwa hiyo anapocheza yeye na anapocheza mimi vitu viwili tofauti. Unaelewa?
Wote mnaweza mpira wa miguu lakini.
Sawa, wote tunacheza mpira wa miguu, lakini mimi nacheza magoli, nikishinda magoli nashinda goli 5, goli 4. Yeye akicheza mpira anacheza goli moja, moja, sare, analala.
Anafunga magoli anadai mnamkamia sana, mnacheza mechi zake.
Nani anakamiwa? Mpira wake hajui. Shida kuto kujua.
Kwa magoli hamna.
Hapana, hapana. Ndio hivyo bwana, ndio hivyo bwana.
Mpira hamna. Shukrani sana.
Asante.